Kusini Pemba. Makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amewataka viongozi wa chama hicho mkoa Kusini Pemba kuacha kukaa kimya na kuelezea mafanikio yaliyopatikana Tanzania kupitia CCM. Amesema kukaa kwao kimya kunaweza kutia shaka utendaji wao, huku akisisitiza kuchagua viongozi makini wenye uwezo wa kuitetea na kuisimamia chama hicho katika uchaguzi wake utakaofanyika hivi karibuni. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Dr. Shein amesema hayo huko ukumbi wa Makonyo wa Chake Chake alipokuwa akizungumza na viongozi wa kamati za halmashauri za siasa za wilaya na mkoa za CCM kisiwani Pemba. Katika suala hilo, Dr. Shein CCM itasimamia sana suala la makundi na rushwa na kwamba watahakikisha rushwa haitokuwa na nafasi katika uongozi na uchaguzi wa mwaka huu.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa chama chetu na maandalizi haya, amesema katibu wa mkoa, fomu washagawa, mambo tayari yamewiva. Mimi naamini utakuwa uchaguzi mzuri, watajitokeza vijana madhubuti na wazee madhubuti wanaoweza bado kutumikia chama. Kasema hapa naibu katibu mkuu, kila mwenye uwezo ajitokeze, pasifanyike mbinu wala hila ya kumzuia mtu yoyote yule. Demokrasia yetu, kila mtu yuko huru kugombea kwenye chama chetu. Sema hawa wazee hatuwataki. Oh, kakuzaa nani? Sikakuzaa mzee. Tena tukamkataa mzee leo. Mzee anaweza anajitokeza, ataungwa mkono, akishinda atakuwa kiongozi. Na wazee wanapima mambo, hawavamii mambo.
Aidha, Dr. Shein amewataka viongozi hao kuweka mbele maslahi ya chama na kujiepusha na makundi na ubinafsi, na kusisitiza kuwa watu watakaobainika kuwa na uwezo wa kuongoza na wanachama kujiridhisha ndio watakaofaa kupewa kuongoza bila ya hila au mbinu zozote zisizokubalika katika uchaguzi, na atakayebainika hatua zitachukuliwa dhidi yake.
Nataka nitahadharishe sana kwamba maadili yetu na katiba yetu ndio msingi mkubwa wa kuendeleza chama chetu. Nyinyi ndio viongozi wa siasa wa mkoa, waambieni wana CCM wasije kutoa au kupokea rushwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu.
Dr. Shein amesisitiza kuwa ndani ya CCM ni lazima kuwepo viongozi waadilifu kama ilivyokuwa wakati wa uongozi wa SP na TANU, na kueleza kuwa mambo yaliyo kinyume na maadili hayatovumiliwa, ikiwa ni pamoja na kufanya kampeni kabla ya wakati.
Msishajishe kwenda kupanga. Mkaanza nyinyi ndio mnapanga sasa viongozi. Nyinyi wanasiasa wa Kongwe hampangi viongozi. Wacheni wajitokeze wenyewe. Namna kushajisha kwa encourage wajitokeze. Sio kwenda kuwashawishi tena wewe ndio unakuwa gang leader unaongoza kundi lako. Tukibaini maadili yetu na kiukwa, taratibu za chama za kiukwa, hatutochelea kumtoa mtu wanachama kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa watu wenye nidhamu, wanaojali watu, wanaotumikia watu. Tunataka viongozi madhubuti sana. Tunataka viongozi waadilifu, viongozi wenye uzoefu na viongozi makini watakaoongoza CCM itakayoshinda uchaguzi mwaka 2020.
Juma Musa, ZBC.